Kwanza nataka tufahamu kwamba tumo katika mfunguo sita hivi sasa, na mfunguo sita huu ni mwezi wa Maulidi, watu wanasoma Maulidi. Sasa mara nyingi huwa kuna enezwa labda risala imeandikwa au mazungumzo shekhe anazungumza au vyovyote vile. Hiki ni kipindi chake, watu wanatumiana katika mambo hayo. Wengine wanatumiana kwa ajili ya kuhimiza kusoma maulidi na wengine wanatumiana kwa ajili ya kupinga kusoma haya maulidi. Sasa ndugu yetu mmoja ameuliza kuwa amesikia baadhi ya maeneo pamesemwa katika njia za kuyatetea haya maulidi kwamba ni kweli maulidi yameanza baada ya karne 7 Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani, na walioanzisha haya maulidi ni Mashia. Ni kweli watu wanakubali hilo, lakini kwani kuna ubaya gani watu kuwaiga Mashia au kuwafuata Mashia katika lile walilowaletea la maulidi, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea kitu kutoka kwa watu waovu zaidi kuliko Mashia ambao ni Mayahudi? Mwelewa huyo anavyotetea maulidi yake. Asema Mtume alipokea kitu kutoka kwa Mayahudi na haikuwa tatizo tena. Vipi sisi tutakuwa tuna tatizo kumuiga Mtume? Mtume tunamuiga, yeye kapokea na sisi tunapokea kutoka Mashia, hakuna tatizo. Kwa hivyo ndugu yetu kwanza anauliza hii habari kwanza ni sahihi? Ni kweli Mtume alipokea kitu? Kitu gani? Ile funga ya Ashura. Funga ya Ashura ni funga ambayo inapatikana katika mwezi wa Muharram, siku ya tarehe 10, siku ile ambayo Mashia huwa wanajipiga piga na kujikatakata. Sisi Waislamu tumewekewa sunna ya kufanyaje? Ya kufunga. Sasa ni kweli funga hii, anauliza ndugu yetu, kweli Mtume kaipokea kutoka kwa Mayahudi? Na kama ni kweli, je, hii hoja yao itakuwa imesimama sawa sawa kwamba kwa vile Mtume kapokea kutoka kwa waovu Mayahudi na wao hawana tatizo kupokea kutoka kwa nani? Kwa Mashia? Hili ndo swali limekuja katika mtindo kama huu. Sasa sisi tunataka kumsaidia huyu katika dakika hizi zilizobakia kumjibu na Waislamu wengine wapate faida vile vile. Jawabu katika swala hili tunalileta katika nukta 4. Nukta ya kwanza, lazima tufahamu ya kwamba funga ya Ashura Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiifunga funga ya Ashura kabla ya kuhama Maka kwenda Madina. Dhibiti vizuri hichi kitu. Tunaanza kujibu, je, ni kweli Mtume kaipokea hii funga kutoka kwa Mayahudi? Ili tupate hoja ya kwamba kama Mtume kapokea kutoka kwa waovu jambo zuri, na sisi tutapokea kutoka kwa Mashia jambo zuri. Tuelewa vizuri? Sasa kwanza tuelewe Mtume Mwenyezi Mungu, hiyo funga inayodaiwa kaipokea kutoka Mayahudi, funga hiyo Mtume alikuwa anaifunga akiwa Maka kabla ya kwenda Madina kukutana na hao Mayahudi. Dalili, ukija katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1893 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1125 imepokewa hadithi kutoka kwa Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema kanat Quraish, walikuwa Makureishi, tasumu Ashura, wanaifunga ile siku ya Ashura tarehe 10 mwezi wa Muharram. Walikuwa Makureishi wanaifunga funga hiyo fil jahiliya, katika zama za jahiliya, yani kabla ya Uislamu hiyo funga ilikuwa inafungwa. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yasumuhu, Mtume alikuwa anaifunga funga hiyo. Falamma hajara ila almadina, angalia, alipohama kuelekea Madina, yaonyesha kwamba huu wakati anafunga yuko wapi huyu? Yuko Makka. Alipohama kuelekea Madina, swamahu, akaifunga funga hiyo hiyo ya Ashura, wa amara bisiyamihi, na hapo sasa wakaamrishwa Waislamu waifunge. Kwa funga ya Ashura, Mtume alipoingia tu Madina, Waislamu wote wakaamrishwa, ikawa ni lazima kuifunga funga hii. Hadithi inasema falamma furidha shahru ramadhana, ulipokuja kufaradhishwa mwezi wa Ramadhani, qala, Mtume akasema man shaa samahu wa man shaa tarakahu, anayetaka sasa kufunga ile funga ya Ashura atafunga na asiyetaka Atawacha. Bimaana funga ya Ramadhani ndo ikaja ikawa ni wajibu, lazima kufunga. Ile funga ya Ashura ikawa ni hiari, mtu anayetaka anafunga, asiyetaka hafungi. Hii ni nukta ya kwanza kabisa katika kulielekea jawabu letu, uifahamu. Ukiifahamu hii itakufungulia mwanga kidogo juu ya hilo tunalokwenda kulizungumza. Kweli Mtume kaipokea kutoka Mayahudi? Mbona hadithi hii inasema Mtume alikuwa anafunga kabla ya hapo? Alipokwenda Madina ndo funga hii akaitolea amri, sasa Waislamu nyote fungeni. Na ilipofaradhishwa Ramadhani ikawa si lazima tena kufunga. Kufunga ni nini? Kufunga ni Ramadhani. Hii nukta ya kwanza. Nukta ya pili ya kuelewa, tunatakiwa tuelewe namna ya maamiliano ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mayahudi kabla ya Uislamu kuwa na nguvu na baada ya Uislamu kuwa na nguvu. Kulikuwa na vipindi viwili tofauti, isiletwe hukumu ya kuchanganywa. Kabla ya Mtume kuikomboa Maka, Uislamu ukaenea duniani, alikuwa na maamiliano na mawafikiano na Mayahudi mengine, na Mtume alipoifungua Maka, Uislamu ukapata nguvu, maamiliano na mawafikiano na Mayahudi au Ahlul Kitabi yakawa mengine. Elewa vizuri nukta hii. Ushahidi wa hayo ukisoma katika kitabu Fathul Bari, kwa wale watakaokuwa na kitabu kama changu, juzuu ya 4 katika ukurasa nambari 245 mpaka 246, anasema hivi Ibn Hajar al-Asqalani: imepokelewa riwaya kutoka kwa Imam Ahmad ibn Hanbal. Riwaya hii imepokelewa katika namna nyingine kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ambayo ni marfu' mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kasema, sumu yauma Ashura wa khalifu lyahuda, ifungeni hii siku ya Ashura na mutofautiane na Mayahudi. Waislamu tutofautiane na Mayahudi katika namna ya kufunga funga hii. Mayahudi wanafunga tarehe 10, sisi tutofautiane nao vipi? Sumu yauman qablahu au yauman ba'dahu, fungeni siku moja kabla yake, yani tufunge 9 na 10, au yauman ba'dahu, au siku moja baada yake, sisi tufunge 10 na 11. Lazima tutofautiane na nani? Na Mayahudi. Wakati gani Mtume alitoa amri hii? Anasema Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, wa hadha kana fi akhiri al-amri, hapa Mtume alitoa amri hii mwisho wa uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, karibia kufa, mwishoni huko ndo alitoa amri hii. Waqad kana yuhibbu muwafaqata ahli alkitabi, Mtume hapo mwanzo alikuwa anapenda kuwafikiana na ahlul kitabi, yani Mayahudi na Manasara, anapenda kuwafikiana nao, yani awe nao sambamba hivi katika jambo, fima, katika mambo ambayo lam yu'mar fihi bishai'in, hakuamrishwa chochote na Allah subhanahu wa ta'ala, yani jambo ambalo Allah hakumpa amri, basi Mtume alikuwa anapendelea awe sambamba na ahlul kitabi katika kulifanya jambo hilo. Wala siyama, na hasa hasa, idha kana fima yukhalifu fihi ahla al-awthani, itakapokuwa ni katika jambo ambalo atakwenda kinyume na wale wanaoabudia masanamu, ndo kabisa atajitahidi bora angalau awe sambamba na hawa ahlul kitabi, kwa sababu hawa angalau walifuata manabii, waliteremshiwa kitabu, kuliko hawa wanaoabudia masanamu. Hivyo Mtume alikuwa mwanzo anapendelea hivyo. Anasema falamma futihat Makka, piga mstari hapa, ilipokombolewa Makka, yani hapa kipindi cha pili hichi, sio kile kipindi cha mwanzo Waislamu hawana nguvu. Uislamu ulipokuja kupata nguvu, washtahara amru lislami, na dini ya Uislamu ikawa mashuhuri, ikaenea ulimwenguni. Ahabba mukhalafata ahli lkitabi aidha, Mtume alipendelea vile vile hata hawa ahlul kitabi, sio wale washirikina peke yao, hata hawa ahlul kitabi nao tutawatofautiana nao vile vile. Hichi ni kipindi cha pili baada ya Uislamu ushapata nini? Ushapata nguvu. Kama thabata fi sahihi, kama ilivyothibiti katika kitabu as-sahih. Anasema fahadha min dhaka, hili kwa lile. Usioanishe hukumu, usitoe hukumu ukasema Mtume alikuwa sambamba na Mayahudi. Elewa kwanza wazungumza kipindi gani we. Kama ni kabla ya kupata nguvu Uislamu, Mtume alikuwa na hali nyingine, na Uislamu ulipopata nguvu Mtume akatoa amri, hata Mayahudi tutafanya nini? Tutatofautiana nao. Fawafaqahum awalan, kwanza kweli aliwafikiana nao. Waqala, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati tunawafikiana nao hawa, nahnu aula bi Musa minkum, sisi Waislamu Tuna haki zaidi kumfuata Nabii Musa kuliko nyinyi. Kwa hivyo tuko sambamba. Nyie mnafunga kwa kumadhimisha Nabii Musa na sisi twafunga hivyo hivyo, funga hii tunayo. Kwa hivyo tuko sambamba. Hapo ni mwanzo wa Uislamu. Thumma ahabba mukhalafatahum, kisha Mtume akapendelea kuwakhalifu Mayahudi, kwenda kinyume nao. Fa amara bi an yudhafa ilayhi yawmun qablahu wa yawmun ba'dahu khilafan lahum. Mtume akatoa amri iongezwe siku moja kwenye siku ya Ashura, iwe ni siku moja kabla yake au siku moja badala yake, ili kwenda tofauti na Mayahudi. Hii hali hii wanavyoni wanaizungumza katika vitabu vyao ili tupate jawabu. Je, ni kweli Mtume alipokea kutoka kwa Mayahudi? Kabla hatujafika kwenye jawabu hilo, hebu tueleze maamiliano ya Mtume na Mayahudi yalikuwa vipi kabla ya Uislamu kuwa na nguvu. Kweli Mtume alikuwa akiwafikiana nao katika baadhi ya mambo, sio kuwaiga kupokea vitu kutoka kwao, anawafikiana nao sambamba. Na ukisoma katika kitabu Iqtidau as-Sirati al-Mustaqim, hichi kitabu ameandika Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, niko nacho hapa. Ukisoma katika kitabu hichi Iqtidau Sirati al-Mustaqim katika ukurasa takriban 205, Ibn Taymiyyah anasema, sikiza maneno haya: falamma kana almuslimuna, wakati walipokuwa Waislamu, fi awali al-amri, mwanzo mwa jambo hili, ndo kwanza wanaingia Madina, dhuafa, Waislamu walikuwa ni dhaifu, lam tushra almukhalafatu lahum, ndio maana hawakuwekewa sheria ya kutofautiana na nani? Kutofautiana na Mayahudi. Falamma kamula ad-dinu wa dhahara wa ala, ilipokamilika dini ikadhihiri, yani ikashinda, ikawa juu ya dini zote. Hichi ni kipindi chengine sasa. Shuria bidhalika, ikawekwa sheria ya kufanya hivyo, yani kutofautiana na Mayahudi. Kwa hivyo anayekuja kutaka kusema kwamba Mtume kapokea kitu kutoka Mayahudi, funga ya Ashura walikuwa wanafunga Mayahudi na Mtume akawa anafunga, lazima kwanza afahamu ya kwamba hapa pana vipindi viwili tofauti. Kwanza Mtume aliwafikiana nao, na kuna hikma tutataja hapa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawafikiana nao mwanzoni, na baadaye Uislamu ulipokuwa una kauli, ulipokuwa una nguvu, Mtume akakata moja kwa moja, hata hawa nao vile vile hakuna kufuatana nao katika jambo lolote. Kwa hivyo hii ni nukta ya pili. Nukta ya kwanza, hadithi ya Aisha inasema Mtume alikuwa akifunga toka Makka, alipokuja Madina akaiamrisha funga ile. Nukta ya pili, maamiliano ya Mtume na Mayahudi yalikuwa na vipindi vingapi? Viwili. Kabla ya Uislamu kuwa na nguvu alikuwa anawafikiana nao, na baada ya Uislamu kuwa na nguvu aliamrisha kufanyaje? Kutofautiana nao. Nukta ya tatu ya kueleweka ni nini maana ya kauli ya Mtume aliposema kuambia wale Mayahudi, nahnu aula bi Musa minkum, sisi tuna, nahnu ahaku bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyie. Mnajua kwa nini alisema maneno haya? Aliyasema maneno haya pale alipoingia Madina akawakuta Mayahudi wanafunga funga hii ya Ashura, wakati na yeye anafunga huko, msisahau. Sasa alipofika akawauliza, haya nyie kwa nini mwafunga funga hii? Wakamwambia hii ni siku ambayo Allah alimwangamiza Firaun na akamuokoa Nabii Musa. Kwa hivyo Nabii Musa alikuwa kila ikifika siku hii anafunga kwa ajili ya kumshukuru Allah, na sisi tunafunga kwa ajili ya kuitukuza siku hii. Ndio Mtume akamwambia, kama kumbe na nyie mwafunga hivyo, basi sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyie, wakati na yeye anayo funga yake mfukoni, katoka nayo wapi? Katoka nayo Makka. Sasa haya maneno wanavyuoni wanayazungumzaje? Sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyie. Ukisoma kitabu hiki Iqtidau Siratil Mustaqim katika ukurasa nambari 202, sikiza Ibn Taymiyyah anasemaje? Anasema fa idha kana aslu sawmihi lam yakun muwafiqatan li ahli alkitabi, ikiwa asili ya funga yenyewe, hiyo funga ya Ashura, asili yake haikuwa ni yenye kuwafikiana na ahlul kitabi. Mtume katoka nayo Maka, kaja Madina, kawakuta watu wanafanya nini? Wanafunga. Sasa kama ushalifahamu hilo, asili ya funga yenyewe haikuwa inawafikiana na ahlul kitabi, fayakunu qawluhu, litakuwa kauli lake Mtume aliposema sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi, kauli yake itakuwa ina maana mbili. Maana ya kwanza, taukidan lisaumihi, kwanza kuzidi kutilia mkazo kwa Waislamu waifunge funga hiyo. Wewe Muislamu ukiambiwa sisi, ikiwa hawa Mayahudi Wanafunga funga hii kwa ajili ya kuiadhimisha kwa sababu ya Nabii Musa. Wewe Muislamu una haki zaidi kwa Musa. Kwa maana hiyo Mtume anakuambia na wewe funga vile vile. Si mmefahamu vizuri? Ikiwa hawa wamefunga, kwa nini wewe usifunge? Kwa kwanza Mtume anazidi kutilia mkazo Waislamu wafanye nini? Wafunge. Lakini pili, sikiza, haya ndo maneno yaliyotuleta hapa. Anasema lakini pili, wabayanan liliyahudi, Mtume anawabainishia Mayahudi anna alladhi yafalunahu, kwamba hilo wanalolifanya wao, hilo wanalolifanya wao la kufunga funga ya Ashura, min muwafaqati Musa, kule kutaka kuwafikiana na Nabii Musa, hicho kitu kama nyie mnakifanya, nahnu aidan nafaluhu, sisi vile vile tunafanyaje? Tunakifanya. Ukizingatia haya maneno utaona wazi kwamba yale maneno yanasema kwamba Mtume aliwaigiza, aliiga kitu kutoka Mayahudi, haya maneno hayako sawa. Umeona hicho mnachokifanya nyie, Ibn Taymiyyah asema na sisi vile vile tunakifanya kwa sababu sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyie. Fanakunu aula bi Musa minkum, kwa hivyo sisi tunakuwa ni bora zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Kwa hivyo haya yote nayataja hapa kabla ya kufika kutoa jawabu kumjibu huyo aliyeuliza, je, ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifunga Ashura kwa kuwaiga Mayahudi? Manake tukipaachia hapa tukisema kweli Mtume kawaiga Mayahudi, ile hoja yao hawa itasimama. Sasa kama Mtume kawaiga waovu Mayahudi kwenye funga ya Ashura, sisi kuna tatizo gani kuwaiga Mashia kwa kutuletea maulidi? Si mmeelewa hoja yao? Kwa hivyo lazima tuijibu hii, hatuiwachi, ili Waislamu wapate faida. Sasa hapa nimetaja vitu vitatu, msitoke katika mada. Cha kwanza, uelewe asili Mtume alikuwa akifunga kutoka wapi? Kutoka Makka. Pili, elewa kwamba Mtume alikuwa na vipindi viwili tofauti vya kuamiliana na nani? Ahlul Kitabi. Tatu, elewa ile maana ya kauli ya Mtume alipoambia sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Maulama wanasema ni kuwabainishia kwamba hilo mnalolifanya na sisi vile vile tunalo, msijigambe. Tumeelewana? Haya, sasa mwisho tufunge kujibu ili swali sasa. Je, ni kweli Mtume alipokea kutoka kwa Mayahudi? Tusijibu sisi, sababu tukijibu sisi itakuwa tumejibu kwa maneno kutoka katika vifua vyetu. Twende katika vitabu vya wanavyoni vyenye kutegemewa. Vitabu vya wanavyoni vyenye kutegemewa vitajibu swali hili kwa maneno ya uwazi yasiyokuwa na chenga ndani yake. Kitabu cha kwanza, Al-Mufhimu lima ashkala min talkhisi kitabu Muslim, min talkhisi kitabi Muslim. Kitabu hichi ameandika Al-Imamu Al-Qurtubi. Al-Imamu Al-Qurtubi. Wale watakaokuwa na kitabu kama nilichoangalia mimi ni juzuu ya 3, yani volume namba 3 katika ukurasa nambari 192. Ameanza kueleza kuanzia kwenye 191 akaja, lakini haya tunayoyasoma yapo kwenye ukurasa nambari 192. Sikiza vizuri jawabu la yule alotuuliza, na nyie Waislamu muelewe, Mtume aliwaiga Mayahudi au hakuwaiga Mayahudi? Sikiza, anasema huyu bwana katika ukurasa huo, falam yasum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakufunga Mtume sallallahu alayhi wasallam Ashura, hiyo funga inayoitwa funga ya Ashura hiyo Mtume hakuifunga hiyo iktidaan bil Yahudi. Sio mimi ninasema maneno haya, maneno yamo kwenye vitabu vya wanavyoni. Kwa kuwaiga Mayahudi, kwa kuwafuata Mayahudi, Mtume hakufunga kwa sababu hiyo. Fa innahu kana yasumuhu qabla qudumihi alaihim. Sikia hoja hii, Mtume alikuwa anaifunga funga hiyo kabla ya kufika kwao, wa kabla ilmihi bihalihim, na kabla Mtume kujua hali yao, kabla ya kuwajua hasa hao Mayahudi kwamba wanafunga, yeye tayari hiyo funga anaifunga. Vipi wewe uje useme leo Mtume kaiga kutoka kwa Mayahudi na sisi twaiga kutoka kwa Mashia? Umetumia hoja pahala ambapo sio hoja. Mwanaelewa vizuri? Mwanavyuoni anasema hapana, Mtume hakuiga hao, lakini kilichotokezea hapa, huyu bwana kanifurahisha kweli kweli hapa, katumia maneno mazito alafu ni mepesi yenye kufafanua. Sikiza, anamfafanulia kama kuna mtu ana utata. Mbona Mtume alipofika Madina kawauliza? Maana kuna mtu anaweza kusema mbona kawauliza, kwa nini mnafunga? Wakamjibu tunafunga kwa sababu hii. Kisha Mtume akawageukia Waislamu akawaambiaje? Na nyie fanyeni nini? Na nyie fungeni. Wewe huoni kama kawaiga wao? Sikiza jawabu hili. Anasema lakinna alladhi hadatha lahu, lakini kilichotokezea kwa Mtume, kama watu hawajafahamu kilichotokezea inda dhalika, wakati huo Mtume alipoingia Madina, ilzamuhu, ni kulazimishwa ile funga. Ikumbukeni hadithi tuliyoisoma ya Aisha, Mtume alipokuwa Maka alikuwa anafunga, alipokuja Madina akawaamrisha Waislamu wafanye nini? Wafunge. Baada ya kufaradhishwa Ramadhani ikawa si lazima kufunga Ashura, ni lazima kufunga funga gani? Ya Ramadhani. Kwa hivyo kilichotokezea pale Madina sio kwamba ndo kwanza funga mpya tumeikuta kwa Mayahudi. Kwa sasa hivi Waislamu wanaamrishwa lazima wafunge, msiwaachie Mayahudi peke yao, sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko wao. Mnaelewa haya maelezo? Anasema ilzamuhu. Sasa kwa nini Waislamu walazimishwe kufunga funga hii? Sikiliza hikma walizotaja wanavyuoni katika vitabu vyao. Hikma ya kwanza istilafan lilyahudi, na hikma ya pili wastidrajan lahum, kwa lengo la kuzivuta zile nyoyo za Mayahudi. Hawa Mayahudi hawa wanampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ili kuwateka zile akili zao na nyoyo zao, waone kwamba hawa Waislamu hawana matatizo, hawa ni watu wazuri, tuko nao sambamba, wao wanafunga Ashura kama tunavyofunga sisi. Umeiona hiyo target ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yani kutaka kuzivuta zile nyoyo zao waone kwamba Uislamu hauna nini, hauna mashaka, hauna tatizo. Kwa istilafan, pale pale akawageukia Waislamu akawaambia amri kuifunga funga hiyo. Hicho ndicho kilichotokezea, vitabu vyaeleza hivyo. Anamaliza kusema huyu bwana, kama kanat alhikma, kama ambavyo imewekwa hikma fi istiqbalihi qiblatihim, katika kuelekea kibla chao. Mtume alipofika Madina, kwanza alikuwa anaelekea Baitul Maqdis. Sasa hivi tunaelekea Maka tukiswali, si ndio? Lakini kabla hapo ilikuwa tuelekea wapi? Baitul Maqdis aelekea. Kwa nini? Na hichi ni kibla cha Mayahudi na manabii walitangulia. Anasema hikma ni kuzidi kuzilainisha zile nyoyo za Mayahudi, waone si huyu anaswali anaelekea huku, mwenzetu huyu hana tatizo na sisi. Sisi mnafahamu vizuri, lengo ni hilo. Wakana hadha, na lilikuwa limetokezea hili. Wakana hadha alwaqtu, na ulikuwa wakati huu au kipindi hichi, huwa alwaqtu alladhi, ni ule wakati ambao kana nabiyu, alikuwa mtume, yuhibbu fihi, akipendelea katika kipindi hicho, muwafaqata ahli alkitabi fi ma lam yunha anhu, kama ile tulivyotaja. Hichi ni kipindi ambacho mtume alikuwa anapenda kuwafikiana na Mayahudi na Manaswara katika mambo ambayo Allah hakumkataza. Yaani mwanzo kabla Uislamu kupata nguvu, mtume alikuwa anakwenda nao sambamba, lakini Uislamu ulipokuja kupata nguvu, mtume sallallahu alaihi wasallam akakata kauli ya mkato. Kwa hivyo jawabu letu kwa ndugu yetu aliotuuliza na Waislamu wote watakaotusikia, je, mtume aliiga kutoka kwa Mayahudi? Huyu mwenye kitabu Al-Mufhimu lima ashkala min talkhis kitabi Muslim amekata wazi wazi, mtume hakufunga kuiga wao. Kama haitoshi, Ibn Hajar al-Asqalani vile vile katika kitabu chake Fathul Bari, kadhalika katika juzuu ya 4 ukurasa nambari 248 anasema maneno kama haya, short and clear, maneno mafupi yako wazi kabisa. Mtume kaiga kutoka kwao, hakuiga. Anasema wa ala kulli halin, kwa hali yoyote itakayokuwa, mtume kafunga, Mayahudi wamefunga, mtume hivi, Mayahudi hivi, wa ala kulli halin, kwa hali yoyote itakayokuwa. Anasema falam yasumhu, watu waseme vipi mtume kafunga, Mayahudi hivi, kawakuta. Fa ala kulli halin, kwa hali yoyote itakayokuwa, falam yasumhu, mtume hakufunga Ashura iktidaan bihim, kwa kuwaiga wao. Kwa nini? Fa innahu kana yasumuhu, mtume alikuwa anaifunga funga hii kabla dhalika, kabla ya hapo. Nadhani haya majawabu yako wazi kabisa. Kwa hivyo hili ni jawabu lenye kutosheleza kwa kila aliyekuwa anataka kufahamu juu ya masala haya. Na ikiwa jawabu tumelijibu kwa mtindo huu, sasa ndo tunageuka upande wa pili. Hoja ya kusema kwamba mtume kawaiga Mayahudi, kuna matatizo gani sisi kuwaiga Mashia? Hiyo hoja haisimami hiyo, kwa sababu kwanza mtume hakuiga kwa Mayahudi. Hilo la kwanza. Halafu la pili, nafunga mazungumzo yangu haya kwa kukupeni kitu ambacho mtakwenda kukichekecha. Watu washakosa hoja za kuyatetea maulidi yao. Zamani ilikuwa tukisikia kila akitajwa maulidi, kul bi fadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, tumeamrishwa tumfurahie mtume. Tushajibu, tushaua huko. Haya hakuingiliki tena. Sasa wapi wanakwenda? Ndio mtu kaja kushika hapa, maskini ya Mwenyezi Mungu huyu, eti mtume kapokea kwa Mayahudi na sasa pokea huko. Haya, swali la msingi kila Muislamu atakiwa kujiuliza, akilipatia jawabu hili atakuwa kafanikiwa katika maisha yake. Swali la msingi, hawa mashia hawa, hakuna mashaka wao wenyewe wanaofanya maulidi wanakiri maulidi yameanza karne ya 7 kwenye dola ya Fatimia, utawala wa Kishia ndio ulioanzisha maulidi haya. Kwanza ni uzushi, kisha umeletwa na watu waovu. Ndio maana wakataka kujificha, mtume kaingia kwa Mayahudi, Mayahudi na Mashia nani muovu? Wametaka kujificha hapo.
Wanajua kwamba mashia ni waovu. Swali la msingi la kujiuliza, Muislamu mwenye kumpenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumpenda Mtume ana uchungu naye, yuko tayari kupokea kitu kutoka kwa watu ambao wanamtukana Mtume Mwenyezi Mungu mwenyewe, wanawatukana wake zake? Kiambiwa wanamtukana Mtume usishangae. Wewe ukisema kwamba mke wa Mtume Aisha alifanya zinaa, maana yake nini? Maana yake Mtume wetu sisi si hakumpa talaka na ashajua kwamba kafanya zinaa, maana yake Mtume alikuwa analala na mwanamke mchafu mzinifu, mchafu mzinifu. Hili tusi kwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tusi kubwa. Kwanza. Pili, huyo Aisha mwenyewe ni kafiri, Hafsa ni kafiri. Hawa wote ni wake za Mtume, na wake za Mtume Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, wa azwajuhu ummahatuhum, wake za Mtume ni mama zetu. We mama yako wewe aliyokuzaa peke yako, mtu akutukanie utaelewana naye huyo? Kakutukania mama yako, ugomvi, mnatafutana kama panga. Leo tuambiwa mama zetu, mama wa waumini, mama wa waumini, Allah ndo kasema hivyo. Wanatukana, wamefanya uzinifu, wanaitwa makafiri. Watu hao wenye kuichafua nyumba ya Mtume watuletee jambo eti la kumfurahikia Mtume, na sisi tuseme tukubali, twalipenda. Hivi kweli kuna mapenzi kweli ya kumpenda Mtume Mwenyezi Mungu hapa kweli? Iko wapi uchungu wetu kwenye mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Cha kushangaza, hao wanaoyapigia kelele haya, hao wanaotetea maulidi ni watu wanaojisifu kwamba sisi ni wajukuu wa Mtume, masharifu. Kisikia masharifu, masharifu maanake ni vijukuu vya nani? Vijukuu vya Mtume. Haya, nani anastahiki kufuatwa ikiwa sisi tunaambiwa hatumpendi Mtume? Kitu gani kimetufanya tuyapinge haya maulidi? Moja katika sababu yametokana na watu waovu wenye kumtukana Mtume. Kwa hivyo hisia zetu na uchungu wetu kwa mapenzi yetu juu ya Mtume hatupokei kutoka kwao hawa Mashia, Arrafidha, makafiri. Sisi tulioonyesha hisia zetu kama hivyo kwa Mtume tukayapinga hayo, eti tumekuwa waovu, hatumpendi Mtume. Wale wajukuu wa Mtume wakasema tuko tayari tuone Mtume atukanwa. Mama zetu washaitwa makafiri, Abubakar kafiri, Umar kafiri. Tena huyo Umar sio kafiri tu, khanithi. Ndio Mashia wanaona hivyo. Umar ni khanithi, alikuwa na maradhi ya kuwashwa nyuma. Hivi ni vitabu vya Mashia vinasema hivyo. Alikuwa na maradhi anawashwa utupu wa nyuma, na uwasho huo ukimjia hautulii mpaka aingiliwe. We utatuletea sisi ibada kutoka kwa watu hawa sisi vipi? Hatuwezi kupokea. Masharifu vijukuu vya Mtume vyasema tuko tayari, hakuna tatizo, Mtume kaiga kwa Mayahudi, sisi hakuna tatizo kuiga kwa hawa. Umetumia hoja sio hoja, kisha ni kuzidi kujifedhehesha katika umma wa Kiislamu. Kama unakiri hili jambo limetoka kwa nani? Limetoka kwa Mashia. Kwa hivyo hii inakupa ndugu yangu Muislamu, changanua kwenye kichwa chako. Mashia ni waovu, Mashia hawa Arrafidha ni makafiri, wameleta hili jambo ovu, walikuwa na sababu zao. Muda wangu hauniruhusu, chachukua muda mrefu sana, lakini hii masala ni masala muhimu. Kwa hivyo Mtume hakuiga kwanza kutoka kwa Mayahudi, lakini hiyo hoja iliyotaka kulazimishwa ni jawabu la kuwafedhehesha wao vile vile. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika, walhamdulillahi rabbil alamin.